Naam, mtazamaji, kambi ya Tundu Lissu Chadema sasa imetoa taarifa rasmi kwa hasira ikiweza kukemea na kukosoa vikali uamuzi wa SamiaSuluhu au madai dhidi ya serikali ya SamiaSuluhu yanayodai kwamba serikali ya Tanzania imezuia bunge la Ulaya kuingia nchini Tanzania kuangalia au kuchunguza madai ya ukatili dhidi ya haki za binadamu na uvunjaji wa demokrasia nchini Tanzania na kuonewa kwa upinzani, hasa hasa kufungwa kwa Tundu Lissu na kuangalia ndani zaidi kuhusu matukio ya mwaka uliopita. Sasa Chadema wametuma ujumbe kwa serikali ya SamiaSuluhu baada ya madai ya serikali kuzuia ama kukataza kibali wa bunge wa Ulaya kuingia nchini Tanzania. Mtazamaji, kama kawaida yetu, kabla ni kuonyeshe kila kitu kuhusu ripoti hizi, chukua sekunde yako moja, like video hii alafu subscribe. Vile vile niambie unanisikiliza au kunitazama ukiwa wapi. Kama upo nje ya nchi niambie uko taifa gani, na kama upo humu humu Tanzania niambie unanisikiliza na kunipata vizuri ukiwa mkoa au maeneo gani. Mvutano wa kisiasa nchini Tanzania kwa mara nyingine tena unavuta hisia baada ya chama cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinachoongozwa na Tundu Lissu aliye gerezani Ukonga, kinachojulikana kama Chadema, sasa kimekosoa vikali uamuzi wa serikali wa kuzuia wajumbe au wabunge wa kamati ndogo ya haki za kibinadamu ya bunge la Ulaya kutembelea nchi hii ya Tanzania. Chama cha upinzani Chadema kinasema hatua hiyo inazua maswali mazito kuhusu uwazi, demokrasia na haki za binadamu nchini Tanzania. Najua mtazamaji unajiuliza kwa nini serikali iliripotiwa kuzuia ujumbe wa haki za binadamu wa Ulaya na demokrasia, na kwa nini Chadema inaita uamuzi huo kuwa hatari kwa taswira ya Tanzania kimataifa. Kaa nami nikujuze kila kitu. Sasa mtazamaji, jana kuna taarifa ambazo zimeenezwa sana na wanaharakati na upinzani Chadema baada ya ripoti au madai kuenea ya kwamba serikali ya SamiaSuluhu imeweza kuzuia wajumbe kutoka bunge la Ulaya kuingia nchini Tanzania na imewanyima kibali cha kuingia nchini ili kuchunguza na kuangalia kuhusu mambo ya demokrasia na ukatili ambao unadaiwa kufanyika dhidi ya haki za binadamu Tanzania. Katika taarifa yake kwa umma iliyotolewa kwa vyombo vya habari, Chadema hivyo hivyo iliishutumu serikali ya Samia inayoongozwa na CCM kwa kukwepa uwajibikaji na kujaribu kuficha hali halisi ya haki za binadamu nchini kwa kuzuia bunge hili la Ulaya kufika Tanzania. Kwa mujibu wa chama hicho cha upinzani kinachoongozwa na Tundu Lissu, kuzuia wajumbe hao kuingia Tanzania kunatuma ujumbe kwamba mamlaka za Tanzania hazitaki waangalizi huru wa kimataifa wanaochunguza matukio ya hivi karibuni ya kisiasa na haki za binadamu. Chadema inaamini kuwa ziara hiyo ingeweza kutoa fursa muhimu kwa Tanzania kuonyesha uwazi na ushirikiano mbele ya jumuiya ya kimataifa. Chama cha upinzani pia kilirejelea matukio ya hivi majuzi ya kisiasa, ikiwa ni pamoja na matukio yaliyounganishwa na Oktoba 29 mwaka 2025, kikisema kwamba waangalizi wa kimataifa walipaswa kuruhusiwa kutathmini hali hiyo kwa uhuru. Uchunguzi wa haki za binadamu unaofanywa na taasisi za kimataifa kama hili la wajumbe wa bunge la Ulaya mara nyingi huwa nyeti kisiasa, hasa pale makundi ya upinzani kama Chadema yanaposhutumu serikali kwa ukandamizaji au ukosefu wa uwazi. Kwa mujibu wa Chadema Leo, nchi za demokrasia hazipaswi kuogopa uchunguzi huru au ushirikiano na taasisi za kimataifa za haki za binadamu. Badala yake, chama hicho kinasema uwazi huimarisha imani ya umma na kuboresha sifa ya nchi duniani kote. Hata hivyo, upinzani unasema kuwa kuzuia wajumbe hao kunajenga hisia kwamba Tanzania inaweza kuwa inajaribu kuepuka maswali magumu kuhusu uhuru wa kisiasa na haki za kiraia. Kauli hiyo tayari kutoka upinzani unaoongozwa na Tundu Lissu imezua mjadala mkali mtandaoni, huku baadhi ya Watanzania wakitetea haki ya serikali ya kulinda uhuru wa taifa lake, huku wengine wakisema kuwa uwazi ni muhimu kwa demokrasia na imani ya kimataifa. Tukumbuke mwaka uliopita au mapema mwaka huu tayari SamiaSuluhu alionya dhidi ya mataifa jirani kuingilia masuala ya kisiasa ya taifa lake la Tanzania, na hii huenda ikawa moja ya sababu madai haya yanaenea ya kwamba serikali imezuia taifa hili la nje kuingilia mambo ya Tanzania. Lakini je, mzozo huu wa kidiplomasia unaweza kuharibu sifa ya Tanzania kimataifa, au serikali inalinda tu uhuru wa taifa dhidi ya kuingiliwa na mataifa ya nje? Katika sehemu nyingine ya taarifa hiyo, Chadema ilionya kuwa uamuzi huo unaweza kuathiri Vibaya taswira ya nchi duniani kwa kujenga dhana kwamba Tanzania haiheshimu tena misingi ya haki za binadamu na utawala wa sheria. Chama hicho cha upinzani kinachoongozwa na Lissu kinadai hatua hiyo inaimarisha wasiwasi kuhusu hofu, ukandamizaji na kupungua kwa uhuru wa kisiasa ndani ya nchi. Chama hicho cha upinzani Chadema kinadai hatua hiyo inaimarisha wasiwasi kuhusu hofu, ukandamizaji na kupungua kwa uhuru wa kisiasa ndani ya nchi. Kwa mujibu wa upinzani, hivi karibuni Tanzania imepata shinikizo la kisiasa linaloongezeka likihusisha viongozi wa upinzani, waandishi wa habari, wanaharakati na wakosoaji wa serikali. Chadema inadai kuwa kukamatwa kwa wanasiasa wa upinzani kama Tundu Lissu na wengine, kutishwa kwa wanaharakati na kuzuiwa kwa uhuru wa kujieleza kumekuwa jambo la kawaida katika miaka ya hivi karibuni Tanzania. Na hii ndio sababu wanasema bunge hilo la Ulaya lingeruhusiwa kutuma wajumbe wake na kuruhusiwa kuingia Tanzania. Chama hicho kinahoji kuwa maendeleo haya yanazua hofu miongoni mwa wananchi na kudhoofisha taasisi za kidemokrasia. Vilevile mtazamaji, mivutano ya kisiasa kati ya serikali na vuguvugu la Chadema mara nyingi huimarishwa wakati masuala ya haki za binadamu yanapokuwa sehemu ya mijadala ya kimataifa. Wakati huo huo, wafuasi wa serikali wanahoji kuwa Tanzania bado ina amani na utulivu ikilinganishwa na nchi nyingi za ukanda huo, na kwamba mamlaka zina jukumu la kudumisha usalama na amani hiyo ya taifa na utulivu wa umma. Lakini wafuasi wa upinzani wanasisitiza kuwa utulivu haufai kuja kwa gharama ya uhuru wa kisiasa na uhuru wa raia. Mjadala huo sasa unakuwa miongoni mwa mazungumzo makubwa ya kisiasa yanayoendelea hivi sasa nchini Tanzania. Huku shinikizo likiongezeka, mtazamaji, watu wengi sasa wanauliza iwapo Tanzania inaingia katika awamu mpya ya makabiliano ya kisiasa kati ya serikali na vyama vya upinzani. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pia kiliitumia kauli hiyo kukosoa kauli za hivi karibuni za Rais Samia Suluhu Hassan, hasa kuhusiana na ziara ya Rais wa Kenya William Ruto hivi majuzi Dar es Salaam. Kwa mujibu wa chama cha upinzani, baadhi ya matamshi kutoka kwa rais yalionekana kuhimiza hatua kali dhidi ya makundi ya vijana, hasa wanaharakati wa Gen Z na wakosoaji wa serikali, ambapo alitamka wazi ya kwamba wapigwe mikwaju. Chama hicho kilitaja kauli kama hizo kuwa hatari kwa mustakabali wa demokrasia, kikisema kuwa zinaweza kuhimiza ukandamizaji zaidi wa sauti zinazopingana hasa hasa za vijana. Chadema inasema demokrasia inaweza kudumu pale tu wananchi wanaporuhusiwa kutoa maoni yao kwa uhuru bila vitisho au hofu ya adhabu. Suala la wanaharakati wa Gen Z limezidi kuwa muhimu katika Afrika Mashariki, hasa baada ya vuguvugu la kisiasa linaloendeshwa na vijana kupata ushawishi kupitia majukwaa ya mitandao ya kijamii. Wachambuzi wanasema serikali kote kanda ya Afrika Mashariki sasa inatilia maanani uharakati wa mtandaoni, haswa miongoni mwa vijana wa Gen Z wanaodai uwajibikaji, mageuzi na haki. Kwa vijana wengi hasa hasa Gen Z wa Tanzania na Kenya, mitandao ya kijamii si burudani tu kwao, imekuwa chombo cha kisiasa cha uhamasishaji, ukosoaji na wanaharakati dhidi ya serikali zake. Katika taarifa yake, Chadema vilevile ilizidi kuitaka serikali ya Tanzania ya Samia Suluhu kuangalia upya msimamo wake na kuruhusu uwazi zaidi, uchunguzi huru na ushirikiano na taasisi za kimataifa kuhusu masuala ya haki za binadamu. Chama cha upinzani kinasema hatua hizi ni muhimu ili kulinda heshima ya Tanzania kimataifa na kuimarisha imani kwa taasisi za umma humu nchini. Mtazamaji, tukikamilisha habari, taarifa au video hii, ningependa kusikia mtazamo ama maoni yako upande wa comment section ama upande wa maoni chini ya video hii. Niambie una lipi la kusema kuhusiana na uamuzi wa serikali ya Samia Suluhu kuzuia wajumbe wa bunge la Ulaya kuingia Tanzania, na una lipi la kusema kuhusiana na ujumbe na ukosoaji huu wa Chadema? Like video hii alafu subscribe, vile vile gusa box hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.